Alright, we got another news kutoka South Africa na ni kwamba Nadia Nakai amemkumbuka marehemu rapper AKA ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Na Nadia Nakai ameshare video akiwa na mtoto wa AKA ambaye anakwenda kwa jina la Cairo wakisherehekea birthday aliyekuwa mchumba wake marehemu rapper AKA katika kaburi lake huko Joburg. Nikwambie tu kwamba mwaka huu AKA actually angekuwa anatimiza miaka 36 kwa sababu alizaliwa Januari 28 mwaka 1988 na alifariki mwaka jana, ilikuwa ni February, kwa kupigwa risasi nje ya mgahawa maarufu Wishon uliopo katika mitaa ya Florida Road jijini Durban, na alizikwa katika makaburi ya West Park jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Ilikuwa ni February 18 mwaka 2023. In case kama ufahamu ni kwamba kifo cha AKA kiliibua maswali mengi sana, na wengi walikuwa wanamtuhumu rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Don Design, ambaye yeye ndo alihisiwa kula njama na wauaji kufuatia video ambazo zilikuwa zinaonyesha, zilikuwa ni video za CCTV camera actually, zilikuwa zinamuonyesha kabla ya mauaji kufanyika, mauaji ya AKA alikuwa kama anawapa code wale wauaji. So watu wengi wakawa wameichukulia lile tendo kama labda huenda anahusika kwenye mauaji ya rapper AKA. Na nikwambie tu kwamba licha yani ya kutuhumiwa, watu kuongea maneno mengi na nini, siku ya mazishi ya rapper AKA mama yake alizungumza na akasema kwamba anamchukulia Don Design kama mtoto wake na anampenda sana. Kufuatia kuongea hivyo kwa mama yake, actually watu wengi walitulia, maneno yalianza kupungua kwa sababu ilionekana kwamba mama anamwamini Don Design na haamini kama huenda amehusika kweli kwenye tukio hilo la mauaji. So happy birthday AKA, may your soul rest in peace. Lakini pia kwa Nadia Nakai ambaye alikuwa ni mpenzi wake, tunakupa pole, endelea kuvumilia.